Kuona njiani anaweza akasema wewe ni mwanamke mzuri au mwanamke sahihi, unafaa kuolewa, kuwekwa ndani, kumbe hakuna kitu.
Kwa nini?
Hujui ya? Yaani mimi nawatuma marafiki zangu wanakutongoza wewe kwa kutumia mtandaoni. Watu wanakudm wewe Messenger, wanakudm Instagram, wewe unawakubalia.
Wewe umejuaje?
Nilimtuma Victaza na Big Graph,
Ikawaje?
uliwakubalia na mkakutana mpaka guest na mkapanga mambo yenu, mkafanya mambo kibao.
Subiri. Wewe ni mume wangu, umenioa.
Ah, mimi sijakuoa, lakini kiserikali wanasema ukiishi na mwanamke miezi 6 ni mkeo.
Ila hujanioa. Na unawatuma marafiki zako, nafikiri mimi nitawakataa? Siwezi kuwakataa kwa sababu wewe sio mume wangu. Najua nani katika hao atakuja kunioa.
Sasa kinachoniuma mimi, wewe mbona watumi marafiki zako waje kunitongoza mimi?
Yaani
Mimi ndo nawatuma marafiki zangu kila siku.
Maana yake unipendi. Ungelikuwa unanipenda unaweza ukawatuma waje kunijaribu. Na
Sasa wewe jaribu kuwatuma marafiki zako uangalie na mimi kama nitakataa au nitawakubalia.
mimi sitaki wajaribu, najua huwezi kukataa wewe. Wewe huwezi kukataa. Unapenda vitu vizuri, huwezi kukataa. Sasa na mimi umewatuma, nimewakubalia juu yako hiyo. Hujanioa, mimi sio mke wako.
Kwa hiyo yani,
Tuko wapenzi. Kwa hiyo siwezi kukataa mtu yeyote yule.
kwa mjinga mimi nawatuma marafiki zangu, si ndio?
Wewe tu nakushangaa unanionea wivu wakati hujanioa. Mimi mkeo. Unakuja nini? Hebu nenda bana.
Sawa.
Nenda, mimi na chuma zangu mboga hapa.
Sawa. Namwachia Mungu, sawa.
Nioe uone kama nitafanya hivyo vitu. Nioe uone kama nitadanga na wadangia.
Ndoa mipango. Ndoa mipango. Posti tu nikoe mradi unipige katika mahali milioni 2 milioni 3. Mimi sio mjinga kihivyo.
Ndio.
Sina hela hiyo ya mahali.
Nenda. Na usije tena.